KASACO TV, we make it happen.
Okay, hello ladies and gentlemen, jamani, asubuhi nyingine tena ambayo ni amazing sana, yenye kupendeza pia yenye kufurahisha. Bila kusahau kuwa hapa ni KASACO TV Online na my name is Black Beauty, vitu kama hivyo. Ya, nimekutana na brother hapa, nipo nakwenda kumuuliza baadhi ya maswali kuhusiana na kazi yake alionayo hapa. Kama unavyomuona ni boda. I think kimuonekano anaonekana ni sijui, yani sijui itakuwaje, utakwenda kujua zaidi. Ya, vitu kama hivyo. Habari ni nzuri za asubuhi.
Nzuri ya kwako. Nashukuru Mungu.
Naona unaingia kazini kama kawaida.
Ya, naingia kazini kabisa.
Why umependa kama hii hapa ya uendeshaji?
Hii ni kama kazi nyingine tu ya kujiajiri ambayo kidogo inasaidia kupata kipato, kutimiza ndoto zetu, ya kutimiza malengo nini. Ya, lazima niipende kwa sababu kidogo na inasaidia.
Inasaidia.
Yeah.
Kuna baadhi ya mababa I think ambao wapo kama wewe wanaogopa sana kufanya kazi kama hii. I think ni kwa sababu ya ajali, eh? Vipi kwa upande wako wewe hiyo inakaaje?
Kwa upande wangu kuogopa kazi kama hii, kusema kwamba kwa sababu ya ajali au kusema sijui changamoto au umri, wengine tuseme kwamba wanashindwa kufanya kazi hizo kwa sababu gani? Umri. Utakuta umri wako tena haufanani kufanya kazi hizi. Ya, lakini sio kwamba mtu aweze akafanya kazi hii kisa ajali. Ajali ni matokeo tu ya kila mwanadamu. Unaweza kawa unatembea barabarani, bahati mbaya mti kukuangukia, ukawa umefariki, ukapata ajali kupitia hata mti. Kwa hiyo swala la ajali ni kitu kingine tofauti sana. Hii ni kama tu dereva kwenye magari, kwenye ndege. Kwa hiyo ajali ni kawaida.
Kawaida. Okay, ni vizuri. I think mwaka jana kulikuwa kuna ajali nyingi sana, hasa ni za bodaboda, eh? Hiyo ilikuwa ni kutokana na nini hasa?
Kuna ajali zingine watu wanajitakia wenyewe, kwa sababu utakuta mtu huna abiria, lakini utakuta mwendo speed ambayo uko nayo sawa, na barabara zetu hizi utakuta ni mbovu, utegemee mbele kuna nini ya, lakini sasa utakuta mwendo kasi sana, hujui mbeleni kuna nini. Wengine baadhi ya wengi utakuta wamelewa, wanaendesha mwendo mkali, lazima ajali ziwepo hivyo, lakini sio kwamba eti ajali sababishe kwamba mtu asifanye kazi ambayo una malengo nayo. Hapana, ajali ni kawaida, lakini tuseme tu ni yale tu ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Ajali ikitokea tu basi lazima inakuwa hivyo yeah.
Okay. Ni vizuri. Vipi wewe kwa upande wako ishawahi kutokea labda ukapata ajali?
Mimi ajali sijawahi.
Haujawahi.
Sijawahi kabisa. Toka nianze kazi sijawahi kufanya ajali yoyote ile.
Na una muda gani kwenye kazi?
Kwenye kazi na kama mwaka sasa hivi. Na mwaka, lakini ajali bado kabisa. Hata kugonga mti bado sijawahi.
Bado kabisa.
Bado kabisa. Yeah.
Aisee, na vipi na wewe unapiga vile vishada sijui au wewe ni mwendo mtaratibu tu yani?
Kama nilivyosema, vishada kuna wakati wa kufanya kishada na wakati gani na mazingira gani kufanya kishada. Sio kila sehemu tu unafanya kishada. Kwa sababu hapa tuna barabara zetu hizi zina dodani. Kuna space fulani kama mita 50 utakuta mbeleni kule kuna dodani. Sasa kama ukienda kishada sana na mbele kuna dodani, bila kuwa na hisia kama mbele kuna dodani, lazima uumie. Na ile wakati ile sehemu ya kusema kuna wazi sana, hakuna dodani, na mtu anaweza kapiga kishada namba 4, namba 5, lakini baadaye unajua mbele kuna nini, unatuliza kidogo mwendo, inakuwa kama hivyo.
Okay, ni vizuri umesema kwamba kuna nyakati au kuna vipindi ambavyo inatakiwa upige vishada. Kama vipindi gani na vipindi gani ambavyo hutakiwi kupiga vishada?
Kupiga kishada kwa upande wangu mimi ni sehemu ile ambayo kwamba ni ya wazi. Kwanza mbeleni hakuna watu wengi, hamna msongamano wa watu. Ya, hapo naweza nikaongeza kidogo nini, nikavuta kidogo moto ili kwamba niwahi sehemu ambayo nawaia. Lakini kuna sehemu zile ambazo kwa mfano kuna watu wengi, kuna mlima, kuna dodani, hapo siwezi nikafanya hivyo kwa sababu najua matokeo yote mabaya baadaye yanaweza kutokea. Ya, hivyo siwezi nikafanya kabisa.
Au sio?
Ya.
Okay, vizuri sana. Kinyuma hapo kidogo tulikuwa na sherehe ambayo ilikuwa ni ya Valentine. Vipi kwa upande wako wewe ilipitaje kwanza?
Sema kwa upande wangu mimi imepita vizuri, ila sijafika maeneo ya matukio yenyewe kule ambayo tunazoea kwenda, lakini nafikiri kuna baadhi ambao walienda kule wakafanya lao, ya, lakini mimi kabisa sikubahatika kwenda huko. Na sikubahatika kwenda.
Kubahatika kwenda. Kwa nini sasa?
Mambo mengine tu yalikuwa ni mengi tu, majukumu ya familia nini.
Au sio? Ina maana siku hiyo hukuingia kazini kabisa. Maana siku hiyo hela ilikuwepo kweli.
Ya, siku hiyo ilikuwepo, ilikuwa bati yangu, sema tu ilikuwa bati yangu kwa sababu kweli walipiga hela, lakini siku hiyo mimi nilikuwa busy kivingine sana yani.
Au sio?
Yeah.
Okay, sihitaji kujaji sana kuhusiana na hilo na sijui kwamba kapo yako na yenyewe ilikuwaje, you know?
Kama wewe ukutoka vipi na mwenza naye vipi?
Yaani sikio kabisa sikubatikiwa kabisa kutoka na mimi niye hatukubatikiwa kutoka kabisa, yaani kwa sababu nilikuwa niko busy sana ya kivingine.
Okay, ni vizuri sana na I think kwanza mwanzo wa mwaka mpaka sasa hivi kuna sherehe nyingi tu ambazo zimepita hapa katikati. Kidogo naona kwa vijana wetu hao ambao vishada vinakuwa ni vingi sana. Kidogo yani ijapokuwa vipo ila wamepunguza kiasi, sawa, na hamna ajali yoyote ile ambayo imetokea au maajali ambazo zimetokea. Hiyo ni kwa sababu gani? Hao mmekaa nyinyi kama mabodaboda mkawa mmejadili kuhusiana na hilo, hiyo inakaaje?
Nafikiri kwamba kila mtu anaona kinachoendelea katika ajali zote za kambini na funzo pia kwa sisi maboda, kwa sababu kuna wale ambao wameshaanza kujifunza kitu. Ya, lakini siku za nyuma ilikuwa kama sijui niseme lugha gani, watu wanajisikia, yani ukienda kishada unajisikia kila mtu anakuangalia, unaona kama wewe ndio unajua sana, wakati sio hivyo. Lakini nafikiri kwamba sasa hivi watu kidogo wanaanza kuelewa nini wanachokifanya. Hii ni kazi kama kazi nyingine, lakini utakuta ukiwa ambayo haupendi kazi yako unaenda kuharibu kazi na unajaribu mwenyewe pia. Unakuta vijana wengi kidogo wanaanza kuelimika kuhusu hilo. Lakini wapo ambao wana bado tabia hiyo bado wanayo. Utakuta mtu ana sijui pikipiki yake na muundo, anasikia ina sauti nyingine fulani ya hiyo kama hivyo. Sasa utakuta haipendezi. Ni wale wale tu ambao ni vijana ambao hawana sijui uchungu sana maisha yao, lakini sisi ambao kidogo watu wazima tunajua tunafanya nini ya, kwa sababu maisha ya kesho natusubiri tena sisi ya.
Yeah. Ni hivyo. Okay, ni vizuri ili uwe bodaboda kamili yani, eh? Ili uwe bodaboda kamili unahitajika kuwaje yani, eh? Uweje yani ili uwe bodaboda kamili kabisa?
Kwanza kabisa unatakiwa ujikubali na thamini kazi yako, ili kwamba na wale pia ambao unawapeleka sawa wajisikie kuwa na wewe muda wote. Unajua mtu akiwa na sifa nzuri kazini, lazima kuna wale ambao wanamtafuta hata kwenye masimu, oya njoo, hata iwe saa ngapi ya usiku, oya tunapata sijui huku, njoo huku. Inakuwa hivyo. Kwanza ujikubali na kubali kazi yako, afu ujue ni kipi ambacho unakifanya. Ya, nafikiri itakuwa ni hivyo.
Wow, vizuri. Vipi kwa upande wako wewe unajiweka upande gani? Kwa wale mabodaboda ambao ni bora, ambao wao wanapigiwa simu kama ulivyoongea hapo, bana uko wapi nini sijui vitu kama hivyo, wewe upo upande gani?
Binafsi mimi ni bodaboda bora kwa sababu najikubali kwanza kwenye kazi yangu na napenda kazi yangu, na kuna muda ambao na uheshimu sana kazi yangu, na wakati fulani kwa mfano kukinyesha, mimi siingii kazini. Kwa sababu gani? Naepuka na mengi sana ambayo yanaweza kujitokeza wakati ya mvua. Ya, kwa hiyo najikubali sana kwenye kazi yangu, na kwa wale ambao wananipenda, wanao support kazi yangu pia huwa wananijali, wananipigia simu, wewe mwanangu njoo, naenda tunafanya letu na tunamaliza. Ya, ndio hivyo.
Wow, ni vizuri sana.
Yeah.
Pia nilihitaji kufahamu changamoto hasa za barabarani, changamoto gani ambazo huwa unazipitia sana kila kukicha barabarani, you know?
Changamoto ni kukosa wateja. Sometimes unaweza ukaanza asubuhi unafika hata saa 4 hujapata chochote kile. Unakuta wakati unakata tamaa, lakini baadaye Mungu anasaidia, unapata angalau kidogo, watoto pata msosi nyumbani, inakuwa hivi. Hiyo ndio changamoto. Changamoto ni kukosa wateja tu. Lakini ukipata wateja, changamoto yote haipo. Ya, maana ukizunguka kila kona mafuta yapo, sio kwamba eti utafika sehemu ambako hakuna mafuta au utakuta sehemu ambako hakuna mafundi, mafundi wapo. Hata kama ikiharibika unaenda sehemu mafundi wapo wanakurekebishia pikipiki yako na mafuta yapo. Nafikiri hicho inaweza kuwa changamoto, lakini kwa upande huo nafikiri vyote viko sawa kabisa.
Okay.
Ya.
Vizuri. Hivi uwaga kuna vipindi ambavyo I think ni kuna yani vipindi ambavyo unakuwa una wateja wengi, yani huhangaiki, yani ukienda hivi ukirudi una mteja, ukirudi tena hivi una mteja, na kuna kipindi ambacho yani wateja wanakuwa hawapo. Na ni vipindi vipi hivyo yani?
Unajua kuna siku ambazo mtu anaweza akaamka na bahati ya kufanya kazi, sawa eh? Yeah, utakuta kila sehemu ukipita, alafu unaweza kukaa tu sehemu hivi kuchora ramani, ngoja nifike AD. Ukifika AD unapata mteja, sawa eh? Au kusema kwamba upo AD, ngoja nifike sijui H3. Ukifika H3 huku unakutana na mteja, inakuwa ni hivyo. Yeah, na kuna siku kabisa unaweza kukaa stendi kuanzia asubuhi hadi jioni, utakuta unapiga elfu tano ngapi. Lakini nashukuru Mungu kwa kiwango kile ambacho kidogo tunapata ili kwamba kusaidia maisha yetu inakuwa kidogo inasaidia.
Okay.
Yeah.
Kuachana na kazi hapa ya bodaboda, ni kazi gani nyingine ambayo unafanya au hii ni tegemezi?
Mimi na makazi mengi sana kibao. Makazi mengi ninayo kwa sababu najituma sana kwenye shughuli za kutafuta. Ya, iwe utakuta najituma sehemu yote ambayo kuna kazi nafanya. Nafanya biashara ndogo ndogo nafanya.
Biashara hata ya pale store kununua nini baadhi ya vitu vya store, tegere, unga huko nafanya. Ya, hata pia wakala nikipata nini muamala natoa. Kwa hiyo ni sehemu yoyote ile, imradi tu nipate kidogo tu ya siku ipite.
Wow, ni vizuri sana na I think umekaa na vijana wengi sana vijiweni, ukitoka barabarani unaenda kijiweni, unakaa, unajifunza nini au umejifunza nini kijiweni kupitia vijana eh? Kuna mada, kuna vitu vingi woga wanaongea. Wewe umejifunza kitu gani?
Binafsi kwanza, maisha kukaa kijiweni siwezaji. Sijui kwenye magenge magenge yale, mimi tabia hizo mimi sina. Mimi muda wote nafikiria nini? Kupata hela. Wapi napata hela, nifanye kipi ili kwamba nipate hela. Sio kwamba nipo kwenye magenge, sijui vijiweni, sijui nacheza draft, sijui ludo. Tabia hiyo mimi sina. Ya, sina kabisa.
Okay.
Ya.
Ni sawa, ni vizuri, haina shida. Basi nataka tumalize na challenge fupi tu ambayo nitaka nisikie, maana nimesikia kwa baadhi ya watu. Sasa nataka nisikie na majibu kutoka kwako. Je, ni sahihi au vipi?
Okay.
Ya, si unatumia M-Pesa kwenye simu yako?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Okay, ile M kwenye M-Pesa ina maana gani?
Ile M. Tuseme ile M-Pesa, ile M.
M ile ina maana gani kwenye pesa?
Mmiliki.
Mmiliki.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Asante sana. Asante sana kwa muda wako. Jamani, muda wa Kasaco TV naamini umeenjoy sana kusikia mahabari, ma story ambayo tumepiga hapa, bila kusahau kuwa hapa ni Kasaco TV Online. Mimi naitwa Black Beauty. Neno moja kwa wadau wa Kasaco TV, pia kwa mashabiki ambao wanakutizama na pia ujumbe kwa maboda wote. I think wanakuona.
Yeah, pia niseme kwamba nimeshukuru sana Kasaco TV. Nafikiri ndio safari yangu ya kwanza kuwajua na Kasaco TV hapa Nyarugusu. Ya, niseme kwamba kwa upande wa maboda niwaambie tu ndugu zanguni, hii ni kazi tumejitolea kufanya kazi hizi na tuko kwenye serikali ya watu. Kwanza tuheshimu uongozi na tuheshimu kile ambacho wao wanataka tukifanye. Ya, wakisema tuache kupaki, tuache kupaki. Wakisema kwamba oh, tufungeni bodaboda zenu, tunafunga bodaboda zetu. Na cha pili pia kabisa ni kupunguza mwendo kasi ya vishada hivyo tupunguze, ili kwamba ya kesho yajua Mwenyezi Mungu, na kila mtu ni mlinzi wa maisha yake mwenyewe. Yaani ukikaa hivi unaharibu maisha yako mwenyewe. Hilo tunaweza kwa la kuweza kuwaambia ndugu zangu mabodaboda ili kwamba tuweze kujituliza. Siku ni nyingi, maisha ni mengi tofauti na uboda. Ya familia zipo nyuma yetu zinatutegemea, tufanye mengine zaidi sana tofauti na uboda. Hilo tu ndo naweza kuwa wazo langu kuweza kuwasindikiza ndugu zangu hao mabodaboda wote, hasa hata waendesha baiskeli, ya tuseme kwa vijana kwa ujumla. Ni hivyo tu.
Okay, asante sana mdau wa Kasaco TV na mabilioni ya watu ambao mnatutizama jamani. Braza katoa hapa maneno mazito sana. Jamani, maisha bado ni matamu. Eh? Maisha bado ni matamu ko punguza kasi ya bodaboda, maisha mengine yaendelee. Kuna maisha mengine baada ya haya. Bila kusahau kuwa hapa ni Kasaco TV Online. Mimi naitwa Black Beauty, nimemaliza kama hiyo, chukua hiyo.
Kasaco TV, we make it happen.